Rais William Ruto na Naibu Rais Kithure Kindiki wameongoza kamati ya wakuu wa serikali katika mazishi ya Mzee Isaac Ichung'wa Ngugi, babake kiongozi wa walio wengi bungeni, samahani, Kimani Ichung'wa, katika kaunti ya Kiambu. Mzee Isaac aliyekuwa mwalimu amesifiwa na viongozi waliokuwepo kama mcha Mungu na anayefanya kazi kwa bidii. Yusuf Abdi Nasir na maelezo zaidi.
Viongozi wakiongozwa na Rais William Ruto wamekusanyika kaunti ya Kiambu katika mazishi ya Mzee Isaac Ichung'wa Ngugi aliyefariki tarehe 5 Septemba mwaka 2025. Akipigia debe mpango wa bima ya afya kwa wote UHC, kiongozi wa taifa amewahakikishia Wakenya kwamba hawatakuwa tena na mzigo wa kulipia huduma za hospitali kwa ajili ya wapendwa wao, na ameahidi huduma bora zaidi za afya kupitia mamlaka ya afya ya jamii SHA.
I want to tell you, fellow Kenyans, citizens of this nation, we have a duty, we have a responsibility to change this nation. And I am telling you, it is possible. Look at what we have done with the economy in 3 years. Look at what we have done with agriculture in 3 years. Look at what we have done with housing in 3 years. Look at what we have done in universal health care in 3 years. I promise you, we can change this nation in our lifetime.
Rais Ruto aliwataka viongozi waliokuwepo kuiga bidii na kujiamini kwa Mzee Ichung'wa katika kuibadilisha Kenya kuwa nchi iliyoendelea.
And that is why the life of this father here lying, Isaac Ichung'wa Ngugi, is an inspiration to us as a nation. We must believe in ourselves. We must believe in our country. And we must believe that we can change this nation. We are having a conversation, a live conversation now. And I want to challenge us as the citizens of this nation. Kenya cannot continue to be a third world country.
Kimani Ichung'wa alikumbuka kuwa marehemu baba yake Mzee Isaac alikuwa akimhimiza Rais William Ruto aendelee kuwa makini na kupuuza kelele za wakosoaji. Kiongozi wa wengi katika bunge la taifa alisema kuwa hiyo ni kanuni ambayo imemwezesha kufika katika nafasi aliyonayo sasa.
Na wakati rais ulinipigia simu tukiwa na yeye, akasikia nikisema "Yes boss," akasema kama ni Ruto leta. So nikatoka nje nikaongea na His Excellency and I asked Your Excellency, if you don't mind, mzee amekuwa akiniambia anataka kuongea na wewe. Sijui mlisema nini sababu mliongea lugha mimi sikuelewa. Nikamuuliza mlikuwa nasema nini? Akaniambia nimeambia Ruto asisikize kelele, aendelee na kufanya ile kazi anafanya. Watu wataongea, that you don't listen to the noise around you.
Mawaziri wa serikali, magavana, maseneta, wabunge na maafisa wengine wa serikali waliokuwepo katika hafla hiyo pia wametoa rambirambi zao kwa kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Kimani Ichung'wa ambaye baba yake Isaac Ichung'wa Ngugi alifariki akiwa na umri wa miaka 105. Yusuf Abdinasir, KUTV, Nairobi.